Hey, ladies and gentlemen, EXPOZINGA ushago. So nilikuwa tu nataka kushare na nyinyi video like the most authentic videos you will ever find on YouTube. But there's na kwaga zangu. Me, I don't fake, I don't plan, I don't do things behind the scene alafu tunafanya zi. So for instance, hapa nimepata hizi mahindi kwa jikoni ya mamangu ni you can show them the jikoni inakaaga hivyo. Alafu pale ni place ya kuosha vyombo ya madhe. Hapo vyombo zinawekwa hapo, zinapigwa na jua after zimeshaoshwa. You can see watu traditionally walikuwa wanajua vyombo zikidry na jua, at least it kills germs just in case kuna vitu zinaholdiwa na waste. So you can show them here. Huyo ndio mama wangu huyo anachukua jiko ya sufuria.
Ni ya kupikia
Jiko ya nini ya inaitwaje? Sufuria ya kupikia nguruwe. So she's cooking for pigs. Hii inaitwangwa shevere, shereve. Shereve in my traditional language or my dialect Kiluhya inaitwangwa shereve.
Kwa kizungu basket.
Kwa kizungu basket madhe anasema. So hii shereve, hii ni Kiluhya yangu, tuko 18 sub tribes, kuna wengine wanaita tofauti. You can say it in the comment section. So kitambo ilikuwanga hivi. Hii mahindi ndio na, this is what we call maize ama corn. Sasa hii mahindi ndio inatengeneza unga, maize flour ndio inatengenezwa hapa. So kutengeneza kitambo, this is how we used to do. Unaona hivi? So ukitengeneza hivi, unaachia mwenzako mwenye ataendeleza. Unachukua ingine, ingine ndio hiyo unaacha hapo. So this is how we used to unaacha hivi. So what happens ni mwenye sasa mwingine anachukua akifanya hivi. Unaona? So this is the process of kutengeneza flour, unga. Then hizi maize cobs hizi ndio zinatumika kutengeneza kitu inaitwa munyu ama mshereha.
Nitakuuliza maswali nijue kama nini inatumika kwa nini.
Mshereha is like a organic makadi soda that doesn't affect your knees ikiwekwa kwa mboga. So it is used to put in mboga kusoften mboga, eh? Unaona? Hiyo ndio purpose ya mshereha.
Waambie hizo ni nini inatumika.
In Uluhyani we don't use magadi, we use mshereha.
Unaharibu watu, unaharibu watu maziwa.
Mm.
Nitakuuliza.
Mm. Aha, huyu mzee ameenda wapi?
Huku kwa jirani. Huku wenye wako na msiba si ndio wanafaa wapewe kuni. Hii unawekelea watoto kila siku.
Mimi na rekodi, kuna shida?
Anauliza tu.
Hey.
Umenyamaza.
Na concentrate. Madhe anasema nimenyamaza, anashindwa na rekodi kweli. Na rekodi niko sawa. And guys, this is the most staple food for every in Kenya. Let us just say in Kenya. Okay? But in Central Kenya utapata kuna watu wana opt kukula mchele over ugali. But Kenyan generally, hii ndio staple food. Hii. And this is the process, sawa? Inaanzanga hivi. So one day ndaonyesha after imefanywa hivi, inaendaga inakaushwa kwa jua. So unaweka kwa jua siku kama sijui 3 ama 4. Madhe, kama hii sasa inafaa ikuwe siku ngapi? Hii yenye anadondoa.
Ina depend na jua vile inawaka.
Or depending on the sun, the sunlight ama ni sun heat, whatever. So inakauka vizuri, alafu inaenda kusiagwa sasa. Grinding. Then from there you have your ugali, clean ugali from the shamba.
Habari.
Mzuri.
Babe mamali.
Amochiko na
Tuanzishe. Mambo.
Maana mtoto ameng'ara kioo. Wala. Anyway guys, eh? So hii ndio inaitwa kudondoa mahindi, unaona? So hii hakuna ati yo utaosha nini, hapana. Kisha dondoa hivi, mahindi yako itakuwa ready. The good thing about hii yenye inaanguka chini, kuku zitaokota zikule, unaona? Hii hapa kuku zitaachiliwa zikienda home usiku, zinakuja zinaokota zikiendaga, ama unaokota unarudisha ndani ya basket. Sasa hiyo kwa karibu, hii ni nusu mkebe, si ndio? Kama nusu. Hapa kuna kofia ya uchoyo. Hii mtu akivaa kofia ya uchoyo hii. Ay, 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 ay. Ili ya madhi.
Kadide.
Kadide ndio uvaa. Akienda shule.
Ah ah.
Na ako wapi sijamuona leo?
Amesema ameenda kucheza kwa kina Isaya.
Nyumba ya mwavuli kutoka kwa Wendo. Wendo ndo ameniuzia hizo vitu.
Wendo mgani?
Hujui Wendo?
Huyo akina Fini hapa juu.
Eh. Na yeye ameniuzia nini? Mwavuli na tochi.
Mlikutana naye wapi?
Hapa. Anaambia anaenda hawking.
Unaona venye ameisha?
Hiyo ni alcohol. Alcohol intake. Pombe haijui kuspare msee. Ndio maana mimi na pombe tuko hivi. It doesn't matter uko na mwili gani, pombe itakukula. Ukipanda hivi mahindi kwa shamba yako, unavuna, unaenda unasiaga, una store unga. This is the life I want. What kind of life do you want? Wewe unaishi kwa plot huko Nairobi. Hii ndio maisha mimi na I'm turning to. But my brother yeye anasema nataka kwenda Nairobi. Nataka aishi Malandi. Ah, yeah. This is the kind of life I want. Just a cool, calm, slow, organic life, yeah. Nairobi mambo ni mengi bana. Hivi ndio hiyo mahindi. So hii ingekuwa nimejaza hapa, ingekuwa kama gorogoro nne hivi, nne ama
Ni tano.
tano. Ingekuwa kama gorogoro tano. So naweka kwa jua inakauka further, hiyo moisture yote inatoka, then inaenda kuwa grinded, inakuwa flour. Unasiakanga.
Inakuwa busuma.
Inakuwa obusuma ndio inapikwa. One day I will show you the whole process mpaka kupika. Thank you so much guys. Please remember to subscribe. Is always.